Eneo la Komolingon katika eneo bunge la Pokot Kusini. Hii ni mojawapo ya maeneo yaliyoathiriwa pakubwa na visa vya wizi wa mifugo. Kisa cha hivi majuzi ni kuuawa kwa kijana mmoja mwenye umri wa miaka 17 na wezi wa mifugo ambao pia walitoroka na ng'ombe wapatao 30. Kamishna msaidizi wa polisi wa utawala Robson Ndiema, ambaye pia anasimamia masuala ya amani, anasema vikosi vya usalama vimetumwa katika eneo hilo sio tu kuwasaka wezi wa mifugo bali pia kuwahimiza wakazi wa eneo hilo umuhimu wa kuishi kwa amani.
Kuna kitu inaitwa ceasefire. Hakuna mlio wa risasi kusikika kuanzia jana vile tumekanyaga huko. Pili, hakuna wizi wa mifugo utakubalika tena.
Haya yanajiri huku viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wakiitaka serikali na mashirika mengine kujenga shule itakayotoa mafunzo kwa wanafunzi wa maeneo ya mpakani kuhusu umuhimu wa kuishi pamoja kama ndugu na dada.
Somo haijafika sehemu hii. Hiyo ndio shida yetu kubwa. Hata shida ambayo unaona katika Baringo ni kwa sababu sehemu hizo hawana, serikali haijapatikana huko.
Aidha, viongozi hawa wanasema mwafaka wa amani baina ya jamii za wafugaji unawezekana iwapo viongozi kutoka pande zote mbili watajitolea na kuweka mikakati ya kukabiliana na wizi wa mifugo.
Area hii hata kuku ikipotea inarudi kwao. Sasa mbuzi ikitangatanga itakwenda ikose mtu ya custom ya kushika yeye, inarudi hapa. Why? Kwa sababu watu wameenda shule. This is the same treatment in provide kati ya West Pokot na Marakwet na Turkana na Baringo.
Wanasema wafugaji wengi hawajapata fursa ya kupata elimu kutokana na uhaba wa shule wanakoishi hasa mipakani. Ingawa serikali imewatuma maafisa wa usalama katika maeneo athiriwa, viongozi na wadau katika sekta ya elimu wanaitaka serikali kuhakikisha inajenga shule katika maeneo ya mpakani ili kuwezesha wanafunzi kutoka jamii ya Simu kuanza kusoma pamoja na kuishi kwa amani na utangamano kwa kipindi kirefu. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.